Refresh.
Yes, tuko na Lavalava kwenye front page na leo Lavalava bwana tumemfikishia niseme ni maoni, mitazamo kutoka kwa walimwengu kwenye area code ambayo tulifanya
Kutoka kwa walimwengu. Okay, na mada yetu ilikuwa ni straightforward baada ya kwa sababu alivyoondoka kwenye lebo kuna namna ile kwamba akawa anajiita kama anavyojiita tokea mwanzoni kwamba ni Love Bite Gang na ndugu yangu Bite Gang, na ndugu yangu Mchaga hapa ameongezea ni CEO wa Love Bite Gang.
last week. Bite Gang. Sio Love Bite Gang, ni Bite Gang.
Bite Gang.
Bite Gang as Bite Gang. Yeah.
Okay, sawa. Sasa mada ilikuwa ni hivi, je, sasa hivi ilikuwa ni wakati sahihi wa Lavalava kuja na lebo yake? Na mitazamo ilikuwa imegawanyika. Kuna wengine ambao walikuwa wanasema sahihi, lakini kuna wengine ambao walisema si sahihi. Lakini kwa wewe uko nyumbani una mtazamo wako pia, na unaweza ukasema kwamba ni sahihi ama sio sahihi. Hem, tujikumbushie kuhusiana na haya maoni, lakini pia napo na wewe uko nyumbani una nafasi ya kuwa na mawazo tofauti kwamba ni sawa kweli leo hii Love Bite, Mr. Love Bite kuwa na geng yake au kuwa na lebo yake.
Lavalava bwana ni msanii wangu sana, lakini da msanii nimeshamkosa tayari.
Kwa nini?
Ulikuwa muda bado wa kutoka, yani angehitaji ajifunze zaidi kwa Simba.
Wa kutoka
Kwa mimi ninavyoona angeweza kutoa lebo yake tu fresh kabisa.
Bite Gang.
Yeah.
Kwa Lavalava kutokana na mziki wake anaofanya na kufikia kwa hiki kipindi hiki cha hivi karibuni, kwa kweli sidhani kama ni sahihi kwa yeye kufanya hivyo. Angesikilizia kwanza.
Mimi namshauri asifungue, atapata hasara.
Kweli eh?
Atapata hasara.
Basi
Kimsingi naweza tukamshauri kwamba anaweza katengeneza pia yeye lebo akawa ni sehemu moja ya kutengeneza mziki wake na kukuza mziki wake zaidi na kukuza na watoto wengine wanakuja kimziki.
Kama sasa hivi ndo katoka afungue lebo yake, sema wewe kama yeye. Mimi sijaona msanii Lavalava mule.
Na tuko na Lavalava yeye, kwa sababu nadhani sasa hivi ameshaona hii video tumemwonyesha hapa, ana kipi kuhusiana na mawazo ya wadau?
Bite Gang sio record label. Hii ni timu yangu tu ambayo inanisimamia mimi na mambo yangu na kazi zangu, sio record label. Ikifika time nitakuwa na record label, nitawaambia itaitwaje. Hii sio record label.
na mpango
Inshallah, unajua lazima usaidie pia wenzako, umesaidiwa, umeona Simba ametusaidia, na sisi tusaidie wengine pia. Yes.
pengine labda mashabiki zako wanatamani kujua unajua kila mtu anakuwa na bosi wake. Kama hapo ulikuwa uko na Diamond, unaona unyama ni mwingi, Bite Gang nini, nani anazingatia unyama?
Mimi ndo CEO mzee wangu.
Acha kwa hiyo ndinga zote hizi fulani.
Naongea na CEO sasa hivi, yes. Tangaza mambo ya ndinga, nitafuatwa. Nitafuatwa, uliza maswali.
Sasa si ndo utuambie mpunga upo?
Mpunga upo, tuko sawa.
Tuko sawa,
Sasa hivi mimi ndio bosi. Sina nishika.
simamia.
Yeah, kila kitu najisimamia mwenyewe. Siku nikiwa na bosi nitamwambia bwana amekuja sasa bosi. Lakini sasa hivi mimi ndio bosi.
Okay.
Yeah.
Yo, kama umewasikiliza wadau kwenye area code, kama umewasikiliza kwa makini kabisa na kwa utulivu, utagundua kwamba kuna baadhi ya watu pia wametoa maoni yao kwamba haukuwa wakati sahihi sana wa Lavalava kuondoka kwenye lebo kwa hiki kipindi.
Sawa, lakini yeye amewajibu kwamba kijana amekuwa kwenye lebo ndani ya miaka 9 na kuna namna ambayo aliona kwamba wakati sasa hivi ulifikia wakati sahihi wa wewe kuondoka, si ndio?
Wasafi ni sehemu ambayo kiukweli imetengeneza wigo mkubwa, watu wanatupenda sana na pia ni nguvu kubwa tumeikusanya. Kwa hiyo ukitoka Wasafi maana yake watu wanadhani japokuwa mimi si wazi sana hivyo, kuna kitu labda utapunguza. Lakini so far unawatakiwa waangalie tu umetokaje. Kama umetoka kwenye namna nzuri, basi Wasafi wako sawa na sisi tuko sawa na burudani watapata kama kawaida ile ile tu. Tena inaweza kawa zaidi kwa sababu pia unajua hata ukiwa Wasafi kuna ile tu ratiba nini, mtu akupati mwingi. Kwa hiyo sasa ukiwa mwenyewe kuna vitu vingi vitafanyika. So wasiumie, tunaendelea na burudani. Burudani inaendelea kama kawaida.
Wanasema Lavalava ilikuwa bado bana, yani angetulia kwanza, muda ulikuwa bado.
Mimi nimekaa Wasafi miaka mingi, miaka 8 sijui 9, mingi. Bado wao wanaona bado, lakini mimi naona nipo sawa.
Uko sawa.
Yeah.
Sasa bana, last week ndugu yetu Lavalava alifanya mahojiano na ilikuwa ni last week alifanya mahojiano na The Switch mle ndani ya Wasafi FM akiwepo na Bi Alia, Bi Amigel pamoja na Tambwe.
Ilikuwa ni okay. Okay. Ya Wasafi FM.
Na moja ya maswali ambayo aliulizwa ni kwa sababu ya kuonekana yeye wakiwa kwenye yacht kipindi kile anafanya uzinduzi, alikuwa anaonekana mle ndani Kama kuna namna kama alikuwa anamshika dada watu, ameshikana mikono, yani kulikuwa kuna ukaribu ambao sisi hatujauzoea. Na kuna namna ambao watu walitafsiri kwamba bidada alikuwa uncomfortable kidogo. But anyways, so sisi tukamuuliza bidada Mulki ama anafahamika kama Femi, wana ukaribu wowote?
Tulimuuliza Aliulizwa Mulki mwenyewe.
No, aliulizwa Lavalava.
Lava Lava, okay.
Lavalava yeye akasema hakuna uhusiano, na baadaye tukaja tukamuuliza kwani mbona wewe si unajua huyu dada kuna mahusiano yule aitwa nani, Isarito?
Isarito.
Isarito yule kaka handsome fulani hivi, tall black guy. Yeye mwenyewe akasema eti amfahamu.
Lavalava mfahamu Isarito. Sisi tumelichukua kama lilivyo, tumemuuliza tena Lavalava kuhusiana na kile ambacho tulikiona, kwa sababu watu wengi waliamini kweli yeye na Mulki ni kama vile wapenzi kwa zile style na moment ambazo walikuwa wanatuonyesha ambazo tuliziona kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa baada ya kumbana sana ndugu yetu, akataka kususia interview kuondoka kwa sababu tunambana kuhusiana na hiyo issue.
Kumbe.
Juu na mambo.
Wewe unaonaje, una date?
I don't know, masuala ya kudate sasa si watu wawili.
Lakini wewe si ni moja kati ya timu ya Bite Gang.
Asifahamu.
Wewe si watu wa karibu wa Bite Gang.
Ni mwanangu Lavalava mwanangu, Juki mwanangu, lakini sifahamu.
Hujai kuona hata akimpigia simu?
Sijawahi kuwa
Amna, wewe mwanafamilia Mchaga. Wewe si ndio unakuwaga mwanafamilia, wewe unatakiwa uwe unajua.
Kwa nini mimi sifahamu kwa sababu Lavalava yuko mwenyewe hapa. Kabla hajasusia interview aliweke wazi.
Kwani urafiki ni shida? Mimi ni rafiki yangu, hivyo vingine sivijui. Mimi najua tu ni rafiki yangu basi. Tunasapotiana kama mimi nimekuja kunisupport jambo langu la EP. Kiukweli namshukuru. Mimi ni rafiki yangu tu, au mingine siyajui.
Mapozi yote yale. Na Isarito pia umjui jamani? Haiwezi kuwa hiyo.
Mimi rafiki yangu Mulki kusema kweli. Yes.
Isarito
Feto simjui, sijui.
kabisa. Sasa unawezaje kuwa na sikia sasa, unawezaje kuwa na rafiki alafu pia yani mtu wake wa karibu humfahamu? Yani humfahamu kabisa.
Si sasa unalazimisha kumjua mtu ambaye mimi nimekwambia sijui. Mimi namjua tu. Eh bwana, hamna muda umeisha au?
Ni mwigizaji?
Mimi rafiki yangu
Umjui mwigizaji jamani?
Mulki anaigiza vizuri, nampenda sana, na ni mwigizaji mzuri.
Mchumba wake.
Mimi hajaniambia kama ana mchumba. Yeah.
Jamani.
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.